Mheshimiwa Jaji Mstaafu Kaijage, Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pamoja na makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, makamishna wote wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Sylvester Ntibantunganya, Rais mstaafu wa serikali ya Burundi na anayeongoza jopo la uangalizi la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Ndugu Kassim Majaliwa, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa wote, wagombea wenzangu mlioko hapa, ninawashukuru sana kwa kuja hapa, pamoja na wagombea wenza wa vyama mbalimbali mlioko hapa, asanteni sana kwa kuja. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Wilson Charles Mahera, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ndugu wengine wawakilishi wa uangalizi wa uchaguzi, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, bila kuwasahau viongozi wa chama changu cha Mapinduzi wakiongozwa na makamu mwenyekiti Mzee Philip Mangula, waheshimiwa wabunge waliopitishwa kuwa wabunge, natambua kuwepo hapa kwa Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wengine. Nimemwona hapa Baba Askofu Gwajima amesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa, hongera sana. Lakini natambua kuwepo washindi wengine wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mabalozi mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wengine wote ambao mmetoka maeneo mbalimbali wa vyama vyote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbukweni, Masinduka. Bila kuwasahau makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na viongozi wengine waliotoka Zanzibar kuja hapa, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, napenda hapa mwanzoni kabisa kuipongeza sana Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi ikiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Mstaafu Kaijage pamoja na makamishna na mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera kwa usimamizi mzuri wa uchaguzi wa mwaka huu. Asanteni sana. Hakuna shaka kwa mtu yoyote aliyeshiriki ama kushuhudia uchaguzi huu atakubaliana na mimi kuwa uchaguzi wa mwaka huu umefanyika vizuri sana, tena kwa kiwango cha juu sana. Vifaa vilikuwepo vya kutosha na vilifika kwenye maeneo husika kwa wakati. Mwaka huu kwa mara ya kwanza kulikuwepo na karatasi maalum za kupigia kura kwa wenzetu wenye ulemavu wa kuona. Aidha, kwenye uchaguzi huu vituo vya kupigia kura vilikuwa vingi kutosha na hivyo kufanya kusiwepo na misururu mirefu wakati wa kupiga kura. Muhimu zaidi ni kwamba matokeo ya uchaguzi mwaka huu katika ngazi zote yametolewa kwa haraka na hivyo kupunguza taharuki kwa wananchi.
Hii bila shaka inatokana na matumizi mazuri ya TEHAMA. Hongereni sana Tume ya Uchaguzi ya Tanzania. Lakini kwa moyo wa dhati kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuniamini na kunichagua kwa kura nyingi sana kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muhula mwingine wa pili, na pia kumchagua makamu wangu Mama Samia, ambao utakuwa ni mwisho wetu, kipindi cha pili cha mwisho. Nawashukuru pia kwa kukipa ushindi mkubwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM, katika nafasi ya urais, nafasi ya ubunge na kule Zanzibar katika nafasi ya uwakilishi, lakini pia katika nafasi ya udiwani. Kwa hakika mmetupa ushindi mkubwa sana ambao umetuachia deni kubwa sana. Kwangu mimi nakiri nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Ninamwomba sana Mungu anisaidie pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii ya pili ya uongozi wetu tuweze kutimiza haja za Watanzania waliotuamini, kwa sababu kwangu na kwa wenzangu hili ni deni kubwa. Imani walioionyesha ni kubwa sana. Kupata asilimia 84.4 ni imani kubwa sana kwa Watanzania, na nasema kwa dhati, nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Imani yao nitaitimiza kwa kufanya kazi sana usiku na mchana. Lakini napenda niseme ushindi huu sio wangu wala si ushindi wa chama changu peke yake cha CCM, ni ushindi wa Watanzania wote. Aliyenipigia kura na hata ambaye hakunipigia kura. Na napenda kutumia fursa hii kuwaahidi Watanzania wote kuwa nitawatumikia bila kujali mahali wanakotoka ama tofauti zetu za dini, kabila, rangi ama itikadi zetu za chama. Mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote. Napenda pia niwashukuru wagombea wenzangu wote kwa kushiriki vizuri sana kwenye uchaguzi. Mlitekeleza haki yenu ya kikatiba na kidemokrasia. Lakini pia nawashukuru kwa kutupa ushindani wa kutosha. Mmetusaidia kufahamu nini Watanzania wanataka. Nawashukuru na kuwapongeza pia kwa kukubali matokeo na kuja kushiriki hafla hii. Hii ni ishara ya kukomaa kwenu kisiasa. Hongereni sana. Siasa sio vita, siasa sio ugomvi. Sisi sote ni Watanzania, na katika hilo napenda kuahidi kuwa nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunalisukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo hayana chama. Ni kweli kuwa wananchi wametupatia ushindi mkubwa sana, lakini kamwe hiyo haiwezi kuwa sababu ya kudharau maoni na ushauri wenu. Tutaheshimu na kuzingatia maoni, ushauri na mapendekezo yenu, na hasa yale yenye malengo ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Ndugu zangu, napenda kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini ambao kwa kipindi chote cha uchaguzi walituongoza kwa dua na sala Hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu tukiwa salama na taifa letu kuendelea kubaki la amani. Asanteni sana viongozi wetu wa dini. Na vishukuru pia vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa na kuhakikisha amani na usalama vinatawala katika kipindi chote cha uchaguzi. Ni matumaini yangu usalama pia utaendelea hata baada ya uchaguzi. Hongereni sana kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hongereni sana. Nawashukuru sana viongozi wa nchi mbalimbali ambao baada tu ya kutangazwa matokeo wameendelea kunitumia salamu za pongezi na salamu pongezi kwa Tanzania na kututakia mafanikio makubwa. Natanguliza shukrani kwa viongozi hao wote ambao saa zote wamekuwa wakitutumia salamu za upongezi sisi wote wa Tanzania. Kwa namna ya pekee nashukuru na kuwapongeza Watanzania kwa kuonyesha ukomavu wa siasa na utulivu mkubwa sana katika kipindi chote cha uchaguzi. Ukiondoa matatizo machache yaliyojitokeza, tulianza na kulikamilisha kampeni kwa usalama. Tumepiga kura kwa usalama na tumepokea matokeo kwa amani na utulivu mkubwa. Kwa hakika uchaguzi huu umedhihirisha ulimwengu kuwa sisi wa Tanzania sio tu tunapenda amani, lakini pia tumekomaa kidemokrasia. Hongereni sana Watanzania wenzetu. Sasa uchaguzi umekwisha. Kilichobaki sasa ni kuchapa kazi. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru sana viongozi na wanachama wa chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kwanza kwa kuniamini na kupitisha jina langu katika mkutano mkuu wa taifa ili niwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais. Lakini pia ninawashukuru kwa sababu wameshiriki kikamilifu katika kufanya kampeni katika maeneo yote. Walioshiriki kufanya kampeni ni kuanzia na ngazi za kitaifa mpaka ngazi za nyumba kumi kumi. Wamenipa jukumu kubwa. Napenda kuahidi kwao kwamba ilani ya uchaguzi tuliyokuwa tukiinadi mbele ya Watanzania na ikakubalika yenye kurasa 303 tutaitimiliza kwa kufanya kazi kwa nguvu zote. Asanteni sana wana CCM. Aidha, nawashukuru sana wanachama wa vyama vingine walioamua kuacha ushabiki wa vyama vyao na kuamua kunipigia kura. Wamefanya hivyo kwa mapenzi makubwa ya Utanzania. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru pia wasanii, wanamichezo na wanahabari wote ambao tangu mwanzo wameshiriki kikamilifu katika kutoa habari na wengine wameshiriki kikamilifu katika kampeni ambazo zimeniwezesha mimi kuchaguliwa kuwa rais katika awamu hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umenikabidhi cheti pamoja na mgombea mwenza Mama Samia. Lakini pia tumeshuhudia hapa Watanzania wengi na wengine wanatuangalia kwenye vyombo vya habari tukieleza na kushiriki kikamilifu katika zoezi hili. Lakini pia tumeshuhudia wagombea urais wenzangu na wagombea mwenza wa vyama mbalimbali ambao wamejitokeza kutupongeza. Huu ndio Utanzania ninaoupenda. Napenda kwa heshima kubwa, Tukiwa tunapokea hii njiti, Mungu aendelee kulijalia taifa letu. Mungu aendelee kulitunza taifa letu kama taifa huru lenye amani, lenye upendo, na sisi tuliochaguliwa tukawatumikie Watanzania kwa nguvu zetu wote. Nitawaomba wenzangu waliochaguliwa, hasa wa chama changu, sasa tuna wajibu mkubwa wa kwenda kuyatekeleza yale tuliyowaahidi wananchi. Tuna deni kubwa kwa Watanzania. Watanzania wanahitaji kutatuliwa kero zao. Watanzania wanapenda kuyaona haya tuliyoyaahidi katika kipindi cha miaka 5 wanayapata kweli. Watanzania ni wapenda amani, Watanzania ni wapenda umoja, lakini Watanzania pia ni wachapakazi. Niwaombe kwa pamoja, ndugu zangu, bila kujali vyama vyetu, tutangulize Utanzania wetu, lakini tukashikamane kwa pamoja katika kuijenga hii nchi Tanzania ambayo kwa pamoja nina uhakika tutaweza na kufaulu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu makamishna na ndugu wa Tanzania wenzangu, narudia tena kwa kuwashukuru sana. Siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu atusimamie katika kazi hii, lakini tunamshukuru sana Mungu wetu kwa sababu tulianza naye na tumemaliza naye. Asituache, tuendelee kuitunza amani na kuifanya Tanzania iwe nchi ya maendeleo ya kweli katika dunia hii. Mungu ibariki tume yetu ya uchaguzi kwa kazi nzuri iliyofanya. Mungu awabariki wagombea wote na wagombea mwenza wote wa nafasi mbalimbali za urais. Mungu wabariki wa Tanzania wote, bila kuwasahau Mungu wabariki wana CCM wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi na vigelegele kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye